Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada ZUCHU Zuhura Kopa. ZUCHU kupitia akaunti yake ya Instagram bwana ameweza pia kuiona video ambayo by the way sio video, ni picha ambayo Diamond Platnumz bwana akaweza kuiposti, ambapo inamuonesha ni ZUCHU akiwa na Diamond Platnumz katika muonekano fulani hivi mzuri kweli kweli, ambapo mpaka familia yake Diamond pamoja na familia yake ZUCHU akasema kwamba kwa jinsi ambavyo penzi lao ZUCHU pamoja na Diamond Platnumz wanaliendesha ni kama watu wa mbele, wakamchukulia mfano ni Kanye West pamoja na Bianca Censori. Unaona bwana, so wale wapenzi ambao kiukweli wanatikisa sana mitandao ya kijamii kutokana na mavazi yao, jinsi ambavyo wanapia kwenye events mbalimbali, jinsi ambavyo wanakuwa wamevaa kiukweli vinachekesha. Sometime wanatoka mpaka utupu kabisa. Juzi kati hapa nimetolea mfano kwamba Bianca aliweza kutoka out pamoja na Kanye West, ambapo Bianca alikuwa hajavaa chochote ndani ya mwili wake, alafu kwa juu akavaa tu ka nguo fulani hivi ambako kanaonesha kila kitu cha ndani. So yuko naked kabisa, alafu yeye fresh tu, hakuna kitu anawaza. Naked kabisa, alafu hakuna kitu anawaza na umwambii chochote. Yuko na mume wake ambaye ni Kanye West. So ni tofauti kabisa ambavyo Kanye West alikuwaga na Kim Kardashian, I think. Kim alikuwa hajiachii kama ambavyo anajiachia Bianca. Unaona bwana. So ndio hivyo, watu wanawafananisha ZUCHU pamoja na Bianca Censori. Diamond Platnumz wanamfananisha na Kanye West. So ameposti pia ZUCHU ameposti pia hii picha ambayo Diamond kaweza kuiposti. Na hapa ZUCHU hakuandika chochote, bali ameposti tu na kuonesha kwamba mume wake anamposti pia, kwa sababu kuna watu ambao wanaamini walishawahi kusema kwa siku moja nilikutana na story hivyo, wanasema kwamba eti ZUCHU hajawahi kupostiwa kwenye Instagram ya Diamond Platnumz kama ambavyo alikuwa anapostiwa wanawake wengine wa Diamond Platnumz. Akipostiwa ZUCHU anapostiwa kwenye Insta story, anakaa kwa masaa then anatolewa, inatoka au automatically. Unaona bwana. Kwa watu wakasema ZUCHU ni kama hajawahi kutambulishwa kwenye jamii bwana kwamba huyu ni mke halali. Ila ZUCHU akipostiwa labda kwa Diamond Platnumz pale kwenye ile wall yake ni kwamba anapostiwa kama nani? Kama ana kazi fulani, unajua zile kama msanii wa WCB, lakini apostiwi kama mpenzi. Akipostiwa kama mpenzi anapostiwa kwenye Insta story, kitu ambacho watu wengi wanasema ZUCHU hapewi thamani. Unaona bwana. So ndio hivyo ameposti pia na yeye hapo kuonesha kwamba bwana anapendwa na mume wake, na wale ambao wanafikiria kwamba eti ZUCHU hapendi wala aga apostiwi, basi ndio hivyo ameweza kupostiwa. Unaona bwana, kuandika chochote bali ameposti tu hivyo na akaacha kama ilivyo, kama ambavyo Diamond Platnumz pia ameposti, hakuandika chochote, hakuweka malavu, hakuweka manini. So ZUCHU pia hajaandika chochote kile. So nitakupitisha hapa kwenye comment mbili tatu za ndugu zake ZUCHU na ndugu zake Diamond Platnumz tuweze kuona jinsi ambavyo waliwasifia, lakini wengine wakawa wanawapondea. Unaona bwana, huyu akaja akasema kwa hiyo ZUCHU kafanana na watu wa mbele, anasema sijapenda kwa kweli. Akaja akasema kwamba kwa hiyo ZUCHU na Diamond Platnumz wanavaliana viatu. Naona bwana. So huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba kwa hivyo ZUCHU na Diamond Platnumz wanavaliana viatu. Anajiita Frey Scott. Anasema kwamba ZUCHU na Diamond Platnumz wanavaliana viatu au vipi? Kwa sababu gani ameuliza hivyo? Kwamba hivi viatu vya ZUCHU alishawahi kuonekana navyo Diamond, au Diamond alishawahi kuonekana na hivi viatu vya ZUCHU au vipi? Anajiita Kali, akaja akaweka emoji za kucheka tu. Yasini Hamisi kuja na kusema kwamba mimi kiukweli namkubali halafu nampenda sana ZUCHU. Anajiita Arobi, akaja akaweka emoji ya kucheka tu.
Anajiita Fidele Kahezi kaja akasema kwamba du, anasema kwamba ametukana kidogo. Anajiita Daron akaja akaweka emoji ya kucheka. Imran amekuja na kuweka emoji za kucheka. Baiza Traveler kaja kuweka emoji ya kucheka. Face Star kaja kuweka emoji za ku love. Unaona bwana, huyu akaja anasema anajiita Mazahausi Cooks anasema ila Nasibu amepungua sana isee, sijui ni diet kwamba bwana Diamond Platnumz amepungua sana. Na by the way sio tu huyu watu wengi sana wanakuwa wanasema hicho kitu kwamba mwamba kapungua, design kama kapungua kinoma, sio kama ambavyo alikuwa pale awali. Inawezekana diet haitegemeana, labda amepungua tu mwenyewe kwa kupenda. Si unajua tena wasanii mionekano ndo kitu ambacho kinawalinda sana, wanakilinda sana. Kwa hivyo ukiachia muonekano wako ukawa hovyo hovyo, maanake unapoteza thamani hata kwa mashabiki zako, kama ambavyo ZUCHU watu wengi sana waliweza kumwambia kwenye ile video ambayo niliweza kukuletea akiwa anapokea tuzo yeye pamoja na Diamond Platnumz. Watu wakasema kwamba ZUCHU asijiachie sana kwa sababu anavyoonekana ni ameanza kunenepa sana, unajua zile. Huyu akaja akasema pia kwamba huyo anasema kwamba sawa. Akaja akasema Simba Rama Simba anajiita Rude Boy Twin. ZUCHU supporter akaja akasema ZUCHU na mpenzi wake hani. Anajiita kakitu fulani. Jamani. Akaja akaweka emoji ya kucheka. Anajiita Chabi Diwiz akaja akasema wamependeza kiukweli. Selekao akaja akasema kwamba tutakupiga sasa hivi. Huyu akaja akasema kwamba miguuni wanachekesha. Anajiita Luxury Massage Arusha. Anasema kwamba miguuni wanachekesha, viatu ambavyo wamevivaa. Kiukweli watu wengi wanasema du.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.